Anhuma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhia kwa Muislamu kutoa zakatul fitri tuhratan lisaimi, kwa ajili ya kujisafisha aliyefunga, min allaghwi warafathi, kutokana na maneno ya upuuzi na vitendo vichafu vilivyopita katika funga yake. Kwa hivyo unapofunga ni mwili wako ndio unafunga, tumbo linafunga, hakuingii chakula wala kinywaji, na ilikuwa wataikana jicho lako pia lifunge, sikio lako liwe limefunga, ulimi wako uwe umefunga, mkono wako umefunga, mguu wako umefunga, na mawazo yako yamefunga. Yani wewe mzima uko katika siamu. Sasa mwanadamu kuikamilisha hii saumu ilivyo ni kazi ngumu sana. Wengi tunafunga, lakini funga yetu ni kutokula na kunywa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash, yawezekana mtu alifunga, kufunga kwake anachopata ni kukaa na njaa na kiu, hana kitu anapata. Wa rubba qaimin hadhuhu min qiyamihi as-sahar, na yawezekana mwenye kusimama ibada usiku ikawa anachopata ni kukesha tu, hakuna thawabu anazopata. Kwa hivyo anayefunga kula na kunywa, lakini anazungumza maneno machafu, anatusi watu, anasengenya watu, anafitinisha watu, anazungumza uongo. Mtu amefunga anasikiza maneno ya haramu, anasikiza nyimbo mathalan, anasikiza, amekaa kwenye kigaro cha watu anazungumza maneno ya usengenyaji na nini. Au mwingine amefunga anaangalia haramu, macho yake anaangalia yasiyofaa. Au mtu amefunga anampiga mwingine kwa njia ya makosa, hana haki ya kufanya hivyo. Sasa saumu hii yahitaji kusafishwa ili iende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri, kama vile sala, yakitokea makosa ndani ya sala kabla ya salam au baada salam, unasujudu sijda sahwi. Ile sijda inaunga yale makosa yako pale ndani ya sala. Sasa sijda sahwi ya saum ni zakatul fitri, kama vile ambavyo sijda sahwi utaikani kuipuuza, lazima uilete ili sala yako iwe safi. Na ndivyo zakatul fitri katika saumu, hufai kuipuuza ile zakatul fitri kwa sababu ni muhimu ile saumu yako iwe safi, au pengine wafunga hutaki ikubaliwe. Kwa hiyo Mtume anasema imewekwa hii zaka kusafisha makosa ya aliyefunga, na mwili ndio unafunga, ndio sababu kaitwa zakatul badan, zaka ya mwili. Kwa hivyo ina majina matatu: zakatu alfitri, zakatu ruus, zakatul badan. Na lingine ambalo linafungamana na zakatul fitri, hikma ya kuwekwa hii zakatul fitri, siri yake. Tunapotoa zakatul fitri ni jambo tu tunaliona kawaida, lakini lina siri kubwa sana, siri kubwa sana. Moja katika siri ya zakatul fitri, takriman lilfaqir wa i'la'i min sha'nihi, Mwenyezi Mungu ni kumpa heshima angalau maskini na yeye, kumkuza, kumweka daraja nyingine yule maskini. Zakatul fitri inakupa utukufu wewe maskini. Kwa njia gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokulazimisha utoe zakatul fitri, umepewa ibada ya ulazima kalghani tamaman, sawa na tajiri. Tajiri amewajibishwa katika mali yake atoe zaka, na wewe umeambiwa utoe zaka, kwa hiyo mko sambamba. Ile ibada aliyolazimishwa maskini, na wewe umekuja ukalazimishwa. Kama yeye ametoa zaka ya mali na wewe umetoa zakatul fitri, zote ni zaka. Alafu siri kubwa, ndugu yangu Muislamu, inampa heshima maskini kwa sababu alfaqiru yamuddu yadahu akhdhan tuwala al'am, maskini katika hali ya maisha yake na ukosefu wake, wakati mwingine hudhikika akafanya jambo ambalo yani ni kuidunisha nafsi yake, lakini hana budi, hana budi. Kuna yule ambaye anaweza akaizuia nafsi yake.
Lakini kuna mwingine huzidiwa akashindwa, ikabidi azungumze, pengine amwangalie mtu mwenye uwezo, amweleze haja yake, anyoshe mkono kwa yule tajiri achukue anachopewa. Na hili jambo la wewe kupewa ni jambo linakutia unyonge sana. Hata yule anayekupa wewe, ukionana naye unahisi vipi nafsi yako mkipishana njiani? Wakati mwingine unainamisha kichwa chini khajalan wa hayaan, unaona haya maskini, unakuwa mnyonge yani. Ni jambo ambalo lau lawezekana kila mmoja awe na nguvu zake na mali yake na uwezo wake, lakini ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Mwenyezi Mungu humpa kinge huyu mwingine akamkunja na haulizi. Ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Sasa hapo ni unyonge. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alyadu al-ulya khairun min alyadi sufla. Alyadu al-ulya khair, ule mkono unaokuwa juu ni bora kuliko ule mkono wa chini. Kisha Mtume akafafanua akasema al-ulya hiya al-munfiqa wasufla hiya saila, ule mkono ulioko juu ni yule anayetoa na mkono ulioko chini ni yule anayepokea. Wewe unapopewa, yule anayekupa mkono wake unakuwa wapi? Unakuwa juu, si ndivyo? Wewe unayechukua mkono wako unakuwa chini. Sasa Mtume anasema ule unaokuwa juu ni bora kuliko ule mkono ulioko chini. Kwa ni swala moja, yani na haraj, nahisi dhiki basi tu. Na wallahi hakuna mwanadamu yokubali kumwomba mwenzake kabisa, abadan. Wala tajiri. Wakati mwingine tajiri huwa na kiburi, akaanza majivuno kweli kweli, anapofuatwa na yule mwenye haja, kaona kwamba pengine ni mapenzi yake, mazoea. Lakini wallahi hakuna mtu anakubali hiyo. Kila mmoja atakawe kama vile ambavyo maisha ya mtu ni siri yake, wala hakuna anayekubali unyonge wake ujulikane na mtu. Ni mtihani katika mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni makosa Muislamu kuwa na tabia hiyo, makosa makubwa sana. Unapopata kichache ambacho chatosha ni khair kuliko uombe kingine cha ziada na uko nacho cha kutosha. Ni tabia inachukiza na unakuwa katika fungu lingine baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi muz'ata lahm. La tazalu almas'ala bi ahadikum, hata acha mmoja wenu tabia ya omba omba, kwenda kuomba naomba, basi mwisho Mwenyezi Mungu hukumu atakayochukua, yalqa Allah, atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa laysa fi wajhihi muz'ata lahmin, uso wake hauna nyama, anakuwa kama skeleton vile. Angalia mtu, fupa lile la mtu, sura yake hii sura ni nzuri, inapendeza kweli kweli, ukimwangalia mtu anapendeza, lakini lau lingebaki fufu la kichwa tu, yani lile mifupa, hamna nyama kabisa. Hebu angalia mtu anatisha namna gani. Kama siku moja umewahi kujaliwa kuona kile kichwa hakina nyama, nakaa sura nyingine mbovu, nakaa hali nyingine inatisha. Sasa siku ya Kiyama mtu aliyezoea tabia hiyo atafufuliwa hivyo, akionekana ajulikana kwamba huyu ni mtu alikuwa akipenda kuomba wakati hata uwezo alikuwa nao. Uislamu haujachukia kule kwamba kuomba ukiwa na dhiki. Mwenyezi Mungu anasema walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Qur'an anasema wale wenye mali kuna fungu maalum kwa yule mwenye kumjia akawa na haja akamuomba usaidizi. Lisaili, kwa mwenye kuomba, amelemewa na ile dhiki kweli kweli, shida, akaona kuliko kuumia basi afadhali amwambie mtu ana uwezo amsaidie, amtoe pale kwenye shida. Mwenyezi Mungu anasema kuna haki katika mali ya tajiri kwa huyo atakayekuja. Na katika aya ya surati Duha mwisho anasema wa amma saila fala tanhar, anayekuja kukuomba shida yake usimrudishe Matupu bwana, angalia ulicho nacho mpe, iwe kidogo iwe kingi, lakini asirudi tu hivi hivi. Alafu almahrum ni yule anayejizuia ashindwa kusema lakini hana. Kwa hivyo wako watu sampuli mbili. Kuna yule ambaye akibanwa ni mwepesi wa kusema, kumwambia mtu. Kuna yule ambaye aweza hata kalala njaa hivyo, nafsi yake inakataa kweli kweli. Insanun hayy, yani haya nyingi kwake, hawezi pengine. Huyu inatakikana watu kumjua, mwenye mali amjue tabia yake kwamba huyu huwa hasemi, kwa hivyo ni yeye kwamba ampe, na lau atalala njaa na mwenye uwezo aliye nao akajifanya haelewi, basi kwake inakuwa makosa. Kwa hivyo mwenye kuchukua, mwenye kupewa.